Tumeona baadhi ya directors ambao pia tayari wameshakuwa na majina, mfano mtu kama Anskana, Kenny tayari wameshakuwa na majina, Ivan pia tunamtaja, Nicholas tayari, hata pia wewe tunataja. Kuna ile mindset ya directors ambao pia wanatamani kuwa kwenye top, on top I mean, wanaamini kwamba ili mimi niwe director mkubwa na niwe director mkali lazima niwe nimeshoot na Diamond, nimeshoot na Harmonize, ama nimeshoot na Marioo ama Jux ama Alikiba. Hii tunaiwekaje kama director ambaye pia tayari kwa namna moja ama nyingine umeshafanya kazi na wasanii wakubwa ambao pia tunawataja hapa, mtu kama Jux umeshafanya kazi na Roma kama hivi na vitu kama hivi?
Ya kufanya kazi na Diamond kuna certain mini multitude ambayo inakufanya uonekane mkubwa kwa game yetu. Umeona? Sio kitu kibaya kufanya kazi na Harmonize na nani Alikiba umesema. Wale ni A-list. Yaani kwenye game yetu sasa ukishindwa kumtaja Diamond tena unakuwa unakosea. Alikiba nani? Wapo wengi A-list fulani hivi ambayo kiuhalisia ndo ambayo imeshikilia mizizi ya game yetu. Umeona? Wanatia bajeti, wana exposure kubwa, wanashindana na watu wa nje, umeona? Na nini. Kwa kufanya nao pia ni moja ya space ya wewe kujipima unakuwa. Sasa shida inakuja kwamba umefanya naye kazi, kakupa bajeti uliyokuwa unaitaka, umedeliver anachokitaka. Diamond unaweza kumshoot hapa Bongo akaonekana kama msanii wa kawaida. Unajua anapendeza. Diamond kuonekana mara moja hivi anakuwa na milioni 600 mwilini. Hata ukimshoot kwa simu anang'aa. Je, umemtoa kwenye ile picha ambayo inamuonyesha kwa hadhi yake watu wanao compete nao? Yaani Davido akitoa video leo nikachukua ya Diamond aliyotoa jana iliyofanyika huku nchini na director labda hapa, tumeziweka pamoja tuzilinganisha idea, creativity, angle, picha, flow, calibration ya rangi, movement za mixing ya picha, anashindana vizuri, unampeleka kule anakotaka kwenda. That's the question. Lakini ukisema tukuite mkubwa kisa umeshoot naye tutagoma. Tunataka tujue una deliver kile ambacho anakihitaji. Na kama yuko satisfied is okay, lakini sisi tunaangalia pia. Kwa hiyo kufanya na hao kuna certain amount inafanya unakuwa mkubwa, lakini haikuqualify kuwa mkubwa na inaweza ikakuua pia.
Okay. Sawa, umezungumzia kuhusiana na issue ya bajeti, labda let's say Diamond anakupa bajeti kwamba bana, mimi nimetoa kiasi fulani. Tunaona directors wengi sana kibongobongo wamekuwa wakiulizwa bana, video ya msanii fulani imecost kiasi gani? Mtu anaweza kuambia bana, imecost milioni 100 hii, milioni 200. Na imani director Black X, hata ngoma pia ya Roma labda itakuwa imecost kiasi gani? Labda usijui mkoga mnatudanganya wakati mwingine hivi. Kwa nini huwa mnafanyaga hivi?
Usiseme kwa nini mnafanya huko na mimi hapa. Mimi sijawahi kudanganya na yeah, of course, mimi sijawahi kufanya video ya milioni sijui milioni 50 sijui 40 20.
Na wewe ni director, si ndio?
Hapana. Sijawahi kupewa.
Kwa hiyo zile wanatudanganyaga.
Hawa kama wanapewa ni wao kaka. Unajua ndo kama hivyo ulivyosema.
Wewe kama director ukiziona zile video, huwa ni kweli bana, huu mtonyo ni kweli umetoka?
Kuna ukakasi, kuna ukakasi. Lakini mteja akishakubali kazi imeshapanda YouTube basi wameridhia.
Lakini wewe ukionaga unasema huyu bana muongo huyu.
Hapana, lakini kuna level ya kudeliver. Zipo nyingine watu wanafanya vizuri, zipo nyingine kusema ukweli akisema bajeti unaweza ukampiga. Yaani unaweza ukampiga kwa sababu unakuta umetaja hela ambayo ni video 5 tena zilitakiwa zitajwe nchi nzima, watu wapige kelele wakutandikie mikeka chini. Yaani bajeti moja ya hiyo video unaoisema inatakiwa ufanye video 5 upekewe kama Yesu alivyokuwa anaingia Nazareti, watu wakushangilie kutokana na jinsi ambavyo umepewa hela nyingi na unaenda kufanya kazi fulani. Lakini unakuta again ndio hivyo kwamba unakuta mtu anaongeza labda masifuri, labda hiyo hela. Lakini pia wengine wanaweza kuwa wanapewa hiyo hela hawafikii lengo lile ambalo walikuwa wanataka kulifanya. Video ina mambo mengi kwa sababu kuna pressure nyingi. Ukishapewa hiyo hela unaweza ukapagawa. Umeona? Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kusema kwamba nishawahi kupewa hizo hela na sijawahi kufanya na wasanii ambao labda tuseme wana afford hizo budget. Unajua kila msanii ana depth yake, kila mbuzi anakula kwa kamba yake. Roma kuna makubaliano ambayo tuliingia, ame afford, tumefanya. Umeona eh?
Imecost bei gani?
Siwezi kuitaja sasa hivi.
Kwa roughly budget ya haraka haraka.
Hamna, sio ethic nzuri sana. Especially sisi watu wa hip hop bwana, hayo mambo hatupendi. Hamna kujaza jaza namba, kuongeza ongeza, nitaleta leta masifuri.
Wewe sio kama Mzava eh.
Yeye Mzava ana biashara yake, mimi mwenyewe na biashara yangu. Kwa hiyo siwezi kwanza mimi nipewe milioni 70 tena bro. Wala.
Mzava muongo muongo sana yule.
Sijui huenda anapewa. Sasa wewe sijui Rayvanny ni msanii mwenye hela. Rayvanny ana hela, Rayvanny anapenda kujituma, kuna watu anashindana nao huko ma West nini nini huko. Kwa hiyo Sishangai yani, kwa sababu ukimwona demu kweli kwa Rayvanny kajichapa makeup, ana nywele kali, sio bure, ile ni gharama. Wanafanya expensive videos. Kwa hiyo it depend na msanii ana hela kiasi gani anaweza kaekeza. Kwa hiyo kwa Rayvanny kuweka milioni 70 sishangai, lakini ninachotaka kushangaa mimi ni kwamba anapata kile alichokiweka kinaendana na thamani kile alichokilipa. Umeona? Hiyo ndo aga ni swali la msingi la kuulizana kwamba umeweka milioni 50 sawa. Can we see that after one week, after 2 weeks watu wanaweza wakarudi kuiangalia video yako ina kitu ulichokiweka hiyo hela yote, au ungeenda kujenga hata nyumba kijijini? Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia hapo kutokana pia na market yao jinsi wanavyoangalia, lakini madirector wajichallenge sana wanaopewa hizo fedha waweze kupush to the limit. Sio video 10 tukiziplay tunaona kama moja. Haibadiliki, vitu vile vile, location zile zile, watu wale wale, na kila siku unatangaza unapewa hela nyingi. Hapana, it makes sense. Na inatuharibia sisi pia kuingia kwenye ile market yenye competition kubwa, kwa sababu unakuta sijajua ni nini, lakini unakuta level ya kudeliver ni iko chini.
Okay. That's nice. Okay, Black X, najua kuna artists wanakutizama sasa hivi na tumeanza kwenda sasa hivi tunauanza mwaka vizuri 2024, tumepiga chupa letu vizuri. Kuna wasanii wanatamani sana kufanya video na wewe, wako mkoani, wako Kenya, wako Uganda, wako Burundi. Utaratibu ukoje? Lakini pia sijajua hiyo t-shirt ndo kampuni ya Black X ama ikoje? Naona kama kuna X nini?
Yeah, this is X Cartel, man.
X Cartel, yeah.
X Cartel hii ni brand yangu by the way. Ipo. Itakuja kuanza kufanya vitu vyake. This is a big stuff. Kuna vitu vingi mimi nadaiwa kwenye game, sio tu kushoot. Unajua lazima tu commercialize zile sekta ambayo unafanyia kazi, lazima uangalie namna ya kuicommercialize kusudi uwe na product nyingi ambazo unaweza ukapush. Kwa hiyo hii ni product yangu ambayo naifanya. It's not mean kwamba nauza t-shirt za X Cartel, hapana. Ila ni X Cartel ni kitu ambacho kinakuja na product zake. Is my brand ambayo nakuja nayo. Sasa itakuja na vitu vyake, itakuwa ina rise vitu vingi, madirector, itakuwa inafanya coaching ya madirectors, kutakuwa kuna session mbalimbali pia za kuassist wasanii kuweza kufikia level fulani ya kufanya, kwa sababu video is very expensive. Ya, si, kuna wale wanaweza kulipa hizo milioni 50, kuna wengine hata milioni 1 hawezi kulipa, lakini we need them to do some stuff kwa sababu wana talent na entertainment sector kwetu sisi hapa Bongo bado capital yake iko chini. Kwa mimi siwezi kusema kwamba game imenilipa vile. Kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira ya namna gani itanilipa. Kwa hiyo niwe na product nyingi, so nisubiri mtu anipigie simu nikamshoot ndo nipate hela. Kwa hiyo lazima niwe na product nyingine nyingine nyingi ambazo soon zitakuja. Yeah.
Okay. Okay, sawa tunamalizia malizia kiroho safi. Haya ya kwako sasa, kama tuachane na udirector hapa, una play kama shabiki. Ukiambiwa utaje video bora za mwaka 2023 za directors wenzako ambazo umewahi kuzifanya. Tuanzie na namba 1, video gani ambayo imefanya vizuri kwa mwaka jana?
Kaka. Kwanza sitaki kupromise kama nimeangalia video zote. Sijaangalia, inawezekana kuna watu wamefanya vitu vikali ila no, sikunji, yani sio kama nimeangalia video zote.
Usikunje bwana wewe.
Na lakini mwaka jana I think Ivan sijui amefanya, nadhani kuna ni nini yale mavideo ya Diamond yale alikuwa anayafanya fanya mazoea na manini yale ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Zile ni video yani, na ukitaka kujua video ambayo imefanyika vizuri kwa uweledi ni pale director atakapokuwa anaongelewa kuliko msanii, kuliko ngoma, kuliko producer, kuliko mtu yoyote aliyeshiriki kwenye video. Ukiona Vixen anaongelewa sana kwenye video, ujue yeye ndo kaua. Yaani wewe utamsikia tu yule mtu. Kwa hiyo I can say sijui, sijaangalia video nyingi, lakini ukimsikia tu mtu ana stand out kwamba video inaongelewa, director anaongelewa, execution hiyo iko kwenye power fulani ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kama alifanya mwaka jana hizo, shout out kwa Ivan, amefanya kitu kizuri ambacho kimeshtua watu na haitokeagi mara nyingi as much as I can say, na ndio maana hata sasa hivi unaangalia discussion sasa hivi kubwa ni Black X. Kuna kitu nimefanya, siwezi kujikataa, lazima nijipongeze. Harufu ni kubwa na watu imewafikia sebleni kwao. Kwa hiyo I appreciate that kwamba najipigia saluti nimefanya kwa mwaka huu, lakini Ivan nadhani kama ni hizo video nadhani ziliongelewa ongelewa alifanya sana. Sijua video nyingine ni zipi, lakini kuna video nyingi nimeona kali sana mwaka jana watu wamefanya, lakini maybe hazikufika certain bar, kwa hiyo hawakupata nafasi watu ya kuongelewa.
You mean kwamba director bora wa mwaka jana ni Ivan na director bora wa this year ambaye anaanza Januari vizuri ni Black X?
Sijatoa tuzo kwa Ivan. Akina Nicholas wamebonda mavideo makubwa, akina Jose wamechapa sana, Anskana ameua, nani Kenny, umeona? Lakini inamaanisha mimi kitu ambacho nilikisikia kina circulate kwenye masikio ya watu. Na nahisi ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni mwa mwaka. Yeah. Kwa hiyo bado na hiyo nilisikia. Kwa hiyo naweza nika mention ku appreciate kitu anachokifanya. Mimi na appreciate watu wote wanafanya vizuri na hii keki ni kubwa unajua. Kwa hiyo kuna sehemu watu wanafanya vitu vikubwa, lakini unapofika a certain bar uka cross ndio unaposikia discussion yako inaingia mpaka kwenye jamii inapita. Yes, hata mwaka jana wasanii wenyewe ukiwauliza, sikuna ngoma wamefanya, kuna watu wamesikika sana, sijui ile Jux, sijui Dadi, sijui nini nini imeenda ile. Yuko mambo kama hayo, sijui akina nani, sijui Chino, sijui nini.
Ni tupate.
Yeah, kila mtu kwa nafasi yake, kwa muda wake. Kuna muda mimi nimeonekana Januari, naweza nisisikike tena, mtu akanisahau tu akishafika mwezi wa 5. Lakini haina maana kwamba sikufanya vizuri. Yeah, kwa hiyo inategemea tu na media audacity, level ya watu jinsi wanavyoku appreciate, jinsi ambavyo umefanya na nani pia ina matter. Ukifanya kazi na Diamond, Diamond ana audience kubwa, utafika tu utasikika. Lakini kuna watu wamefanya kazi na wasanii wenye audience ndogo na kazi ni kubwa hata kuliko hizo ambazo tunazitaja.
Comment za mashabiki mtaani ni kwamba watu wanatamani sana kusikia Chidi Benz akifanya collab na Jaiva. Umeiangaliaje kama mtu ambaye pia amefanya kazi na Chidi Benz kwa lile vocal ambalo pia umesema lilikuwa lina punch na Jaiva ana punch?
Yeah.
Maana Jaiva mitandaoni alikuwa amekuwa talk of the town.
Yeah, Jaiva nadhani nimeanza kumsikia sijui lini, mwaka jana I think. Yeah, ni mkali.
By the way ni msanii wa kitambo.
Yeah, okay. Basi ni mkali, ni mkali. Naona wadada nahisi wanampenda. Wadada wanampenda, kwa hiyo aendelee kuchapa, aimbe tu, aungurume tu, aweke sauti, wampende, watakuja na wengine hivyo hivyo na wenyewe wataimba. Kwa hiyo wakishirikiana mimi kwangu ni sawa.
Chidi Benz featuring Jaiva.
Watafute tu director mzuri awafanyie ngoma inaenda. Wana masauti mazuri, watu wanayapenda, yana mamlaka fulani.
Au sio? Salute sana Black X, X Cartel.
Yeah, man. X Cartel for life, man. People they should expect so much from this. Kuna vitu vingi vinakuja, nataka kuanza kutengeneza masaifa makali yale yale kabisa ya culture ya hip hop ambayo yatasaidia sana kukuza huo upande, kwa sababu na uongelea huo upande kwa sababu ni upande ambao unaachwa sana. Ndio maana hata tukigonga mavideo makali hivyo wakaenda kwa kutrend, watu wanashangaa, kwa sababu hip hop inakosa ile heshima yake na promo yake kubwa, umeona? Na unajua ukisha master the art of hip hop tayari umemaster kila kitu. Yeah, na ndio maana natoa wito hata kwa madirector ambao upcoming new generation, master kufanya video ya hip hop ina uwanja mkubwa, ina space kubwa ya wewe kudisplay unachotaka kudisplay kuliko mtu aliyeimba mapenzi tu unaenda kumshuti analia na demo wake jikoni. Kwa hiyo kuna namna ya kuangalia, ukimaster huku unaweza ukaja kukaa na mtu aliyeimba ukajua umfanyie nini na ikaa kali. Na ndio maana huu mwaka nadhani nitakuwa na video nyingi za watu wanaoimba ambazo ni kali sana, and I promise that, yeah.
Kwa hiyo unataka kutoa ile mindset kwamba Black X ni director official hip hop.
Kunipa official, amenipa uking kabisa, usinipe official, I'm a king on this. Nimeweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kama prophet kwenye hii engo bado naendelea kuwaambia watu kwamba unapokuwa mkali kwenye hizi video ambazo zina space ya kufanya kitu, ukija kupewa video ya mini ya aina fulani hizi nyepesi nyepesi za watu wanaimba sijui kwenye ma background umepaka tu rangi, that's a cheap art. Kwa hiyo director mtoe nje, tukutupe hapo polini, haya shoot, tuletee picha itokee. Kwa hiyo kuna challenge nyingi ambazo sisi kama director inabidi tujipe ili tuweze kufika. Kwa hiyo kuitwa kwamba mimi ni director wa hip hop, nadhani watu wanaona hilo kwa sababu nafanya nao, lakini they should appreciate kwamba mimi sifanyi video za set, sifanyi video hizi za idea nyepesi nyepesi. Nafanya video unakuta hata budget sio kubwa, lakini ikitoka ina compete na mtu aliyeweka budget kubwa. Kwa hiyo people they should appreciate that. Na hiyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi ninakifanya. Unajua? Yeah, honestly speaking ndio hivyo, watu wanaoimba circulation yao ma Spotify ni kubwa, wanapata show nyingi, huwezi kufananisha na watu wanaochana, wanapata show chache, lakini pia bajeti zao zinakuwa ziko chini. Kwa unapopewa bajeti fulani ambayo sio ile kubwa kama hizo zinazotajika hizo milioni 100, milioni ngapi, na ukaweza kudeliver, watu waangalie hicho kitu cha ndani, hiyo creativity hiyo ndio ambayo tunaiangalia. Kwa hiyo directors wengi wangejichallenge kidogo kwenye huo upande, nadhani hata hizi za kuimba zisingekuwa zinafanana fanana sana, kuweka vitu fulani vyepesi vyepesi, tutoke huko.
Salute sana mzee wangu.
Ya kubwa hiyo Roger Mastory, nakubali.
Yes, bana tumekaa dakika kadhaa kwa ajili ya kupiga story na mshikaji wangu Black X. Hapo mtakuwa na video ya mshikaji wetu Roma akiwa amemshirikisha Chidi Benz, nasikia harufu number one on trending sasa hivi, chupa moja kali sana, creativity kali kwa Black X. Shout out kwa Black X.
Hapo utakuwa umeiona video. Kama hujaiona, nenda kwenye YouTube ya Roma Mkatoliki, unaweza kukutana na ile video na ukatupia comment yako kuhusiana na ile video. Bana, mimi naitwa Roger Mastori. Shout out sana kwa my brother Danson TK, ametuangaza na Black X, tumepiga story. Until next time pia, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.